Moja kati ya jambo kubwa ambalo umesema kwamba chama chako cha zamani, Chama cha Mapinduzi CCM, sasa ni genge la wahuni, ya kwamba CCM imekosa mwelekeo na chama chako hiki cha zamani kimetoka kwenye reli. Swali langu la kwanza A, ni lini uligundua kwamba CCM imeacha mwelekeo? Na je, kwa nini uliendelea kuwa kwenye chama kilichokosa mwelekeo, chama kilichoacha reli, na ukaendelea kuwepo ndani ya chama hicho mpaka pale jina lako lilipokatwa? Tuanzie hapo tafadhali. Unalikopi ili usisahau.
Asante sana ndugu yangu Odemba kwa hilo swali kwamba ni lini uligundua kuwa chama kimekosa uelekeo na kwa nini uliendelea kuwepo kwenye chama. Kwanza la kwanza ninalotaka kusema moja, kwamba kwa maana ya vitabu vya Chama cha Mapinduzi ni vizuri sana, lakini matendo ya watu ambao wamepewa dhamana ya uongozi ndio ambayo yanayoleta mashaka makubwa. Lakini kusema kwamba ni lini ulianza kuona na kwa nini uliendelea kubaki. Kwanza moja, kwa sababu utajua lini kwamba lazima jipu linatumbuliwa pale tu linapokuwa limeshawiva. Kwa hiyo ndio maana unaona safari yote ilikuwa ni ya ushauri tu, nikiamini kwamba mambo haya yatabadilika.
Lakini uliendelea kuwepo mpaka pale ulipoondolewa.
Ndio nisikilize vizuri kwamba la kwanza niliendelea kushauri nikiamini kwamba mifumo hii itafanya nini, itabadilika. Na ndio maana mpaka mwisho wa siku hapa nimesema nikaja kutoka mpaka na hizo kurasa 235. Lengo lote ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mabadiliko yamefanya nini, yametokea. Kwa hiyo nilikuwa muamini wa kwamba huenda mambo yanaweza yakabadilika, na huenda kwa sababu kama swala ni baadhi ya viongozi tu ndio wanaotusababishia matatizo haya, maanake kama wangewezekana kupatikana viongozi wazuri wangeweza pengine labda nikawa na hope hizo. Kwa hiyo mpaka sasa ilipofikia hii hatua ambayo imefikia leo, nikaamua kutoka CCM, maanake nimeshajiridhisha kabisa. Na hiyo attempt, kwa sababu hiyo attempt ambayo imenikatisha tamaa kupita yote ni pale katiba ya Chama cha Mapinduzi iliporekebishwa majuzi kuwaruhusu kamati kuu kikao cha watu 20 tu kiteue wabunge wa nchi hii, waondolewe majukumu wananchi. Kwa hiyo ile attempt, na kwa sababu mpaka imebadilishwa na katiba, ilikuwa ni hitimisho kabisa la mimi kufika kwamba sasa enough is enough.
Katika mazungumzo yako Mheshimiwa Mpina, umeonekana mara kadhaa kulalamika sana kuhusu kuenguliwa kwako katika nafasi ya ubunge, na umeenda mbali zaidi ukasema ya kwamba CCM ilitumia takriban siku 3 wakikesha kujadili namna ya kuwakata wakina Mpina. Je, usingekatwa jina ungeondoka CCM?
Kwamba rudia,
Umelalamika sana mara kadhaa kuhusu kuenguliwa kwako kuwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Na je, kama CCM lingerudisha jina lako kuwa sehemu ya wagombea katika uchaguzi wa mwaka huu, je, ungeondoka Chama cha Mapinduzi?
Nilikuwa nimeshaanza kufanya maandalizi ya kuondoka CCM muda mrefu sana.
Ulijuaje kwamba unaenda kukatwa?
Nilijua kwa sababu kwanza kama nilivyosema kwamba nimekaa kushauri kwa muda wa miaka 5. Ni sehemu kubwa sana ya mashauri hayo niliyoyapeleka ambayo ni ya wazi na ya ukweli ambayo yalifanyiwa kazi. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaanza preparation za kuondoka CCM muda mrefu sana baada ya kuona kwamba huku kwetu huku maelewano hamna. Na mpaka sasa nimekuja kufanya uamuzi huo wa kuondoka CCM nadhani takriban zaidi ya mwaka au miezi 6. Na hata hao viongozi ambao niliokutana nao, nilifanya consultation na viongozi wengi sana. Hapo unavyoona viongozi nimewataja kwa orodha, sio kwamba naigiza hapa, ni vikao vilifanyika very serious vya mashauriano.
Baada ya mimi kuwa nimeamua kwamba sasa nitoke tu CCM.
Kwa hiyo mpaka unaenda kugombea ulikuwa tayari ushajua kwamba unaenda kukatwa,
Mpaka
unaenda kuchukua fomu.
Si nilikwambia kwamba kukatwa kwangu kulitangazwa miaka 2 iliyopita au kusikia vizuri?
Sasa kwa nini ulifanya hivyo yali ulijua? Kwa nini ulifanya hivyo uliali ulijua kwamba ushaenda kukatwa?
Kwamba
Kwa nini uliamua sasa kuchukua fomu yali unasema kwamba ilishatangazwa?
si ndio sasa ndio nakwambia hivi, nilichukua fomu ili kuweza kuthibitisha hayo. Nisingechukua fomu singeweza kupata uthibitisho.
Asante sana.
Kwa sababu hizi dhuluma ili uweze ungetest na nini leo? Hizi dhuluma ungetest na nini leo? Kwa sababu mimi toka siku ile inabadilishwa ile katiba, kubadilisha utaratibu wa wananchi kwenda kupiga kura za maoni, alafu vikao vya chama ndio vinakuja kukaa. Nilijua kabisa ile katiba inabadilishwa kwa ajili yangu mimi.
Asante sana.
Na kwa sehemu kubwa wengine nimewasababisha tu.
Shukran sana. Asante sana. Tutatoa nafasi vile vile kwa mtu kuuliza swali wakati mtu aliye na mic akielekea pale. Naomba nikuulize swali la pili. Asilimia kubwa ya waliokuwa wafuasi wako pindi ukiwa Chama cha Mapinduzi wanasema ya kwamba wewe ni mchezaji mzuri Mheshimiwa Mpina, lakini timu uliojiunga nayo hawako serious na mabadiliko ya kwenye nchi hii, kwani asilimia kubwa wamekuwa wakihusisha chama hiki cha ACT Wazalendo wakidai ya kuwa ni CCM B. Hili kwako unalichukuliaje?
Usichokijua ni kama usiku wa giza. Hiki chama nimekupa mifano kwamba Chama cha Mapinduzi, nimeeleza hata chama chenyewe kuanzia mwanzo, nikaeleza wanavyochambua ripoti ya CAG. Wasingeutangaza huo wizi kama wao wangekuwa ni CCMB. CCM wameshindwa kukaa vikao vya kujadili ripoti ya CAG na kuchukua hatua. Hiki chama kwa muda wa miaka 5 mimi nimekuwa nikifuatilia kila mwaka, wanafanya uchambuzi, wanaanika udhalimu unaofanywa na chama na wanaonyesha wanaanika udhalimu unaofanywa na chama na wanatoa na ushauri. Sasa unatokea wapi unasema hii ni CCMB? Lakini la pili, sijui ile B labda inamaanisha nini, kwa sababu mimi nilichokiona kwamba hiki ni chama kitulivu, ni chama ambacho pia hakina vurugu, yani ni chama ambacho wanataka sheria zifuatwe, katiba ifuatwe.
Shukrani sana.
Lakini pia hata hao wanaosema, sijui tafsiri yao ya kusema CCMB na CCM gani. Hiki chama kinaongoza serikali kule Zanzibar, tuna makamu wa kwanza wa rais.
Asante sana. Naomba nije kwako Charles tafadhali kwa swali moja.
Ambapo katika vyama vyote vya siasa nchini hakuna chama ambacho kina mtu serikalini, na ina maana kwamba hiki chama Zanzibar kinaingia kwenye baraza la mawaziri na kinapata taarifa zote za baraza la mawaziri Zanzibar. Ina maana kwamba wanapoishauri serikali wanaishauri wakiwa na fakti zote. Kwa hiyo hiyo CCMB sielewi wenyewe wanaichukulia ni nini.
Shukrani sana, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mpina. Charles, karibu.